Hapa mwenyekiti wa mkoa niliposema timu ambayo haijashinda sana hawezi kusema kwa sababu usiku wa deni huwa ukawii kucha. Juzi alishangilia sana, lakini amekumbushwa kwamba jambo hilo ni kesho tu, na wale jamaa wanaokutana nao hawajazoea zoea kufungwa. Sasa mwenyekiti, kazi unayo. Wananchi simpo? Wananchi simpo? Hivi kesho mnaonaje? Na wanyama simpo? Kwani mlibahatisha? Eti mlibahatisha? Hamkubahatisha? Mimi nimewasifu tu kwa uvumilivu kwa kweli. Hongereni sana sana. La mwisho, tumepokea hizi hoja ambazo mkuu wa mkoa ameshazifafanua, tumepokea. Mko na mbunge makini na ameshakuwa serikalini na ni mbunge mfuatiliaji. Kwa hiyo tutaendelea kuyafanyia kazi haya tukishirikiana na mkoa, na mnaye mkuu wa mkoa jemedari, pakukimbia anakimbia, pakuruka anaruka, lakini pia ni kijana ambaye anaijua ilani ya uchaguzi. Amekulia kwenye chama, amekuwa mwenyekiti wa vijana. Nimeziona hata hoja ambazo zimeandikwa zinazohusu masuala ya vijana, tumeshateta na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye na yeye ni kijana vile vile, na yenyewe hayo tutayafanyia kazi. La mwisho, nimekuja kuwasikiliza. Tutapata fursa ya kusikiliza. Nimeshasikiliza kule nilikopita, na mimi niwaambieni Watanzania, wala usiweke dukuduku lako moyoni. Serikali ipo kwa ajili ya kutatua kila iliyo kero ya Mtanzania. Na sisi ndani ya serikali tumeweka utaratibu. Kila mkoa tumeweka utaratibu. Kila ngazi, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, kila mmoja atatatua yale yaliyo ngazi yake, na yale ambayo yanazidi ngazi yataendelea kupandishwa katika ngazi inayohusika. Tuendelee kushikamana kama nchi na tuendelee kuiunga mkono serikali ili tuweze kupiga hatua kuelekea katika dira yetu 2050. Baba Askofu pamoja na timu ya viongozi wa dini, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Na kabla hatujaondoka hapa tutakuomba utuombee. Tunakushukuru sana baba, wewe pamoja na timu yako mmekuwa nasi leo, tumefarijika sana. Na umeona hoja zingine zinahusu ustawi wa jamii, hoja zingine zinahusu familia, hoja zingine sio za serikali peke yake. Kwa tunashukuru sana tunapowaona mkiwa nasi bega kwa bega. Mungu akubariki sana baba, tunakushukuru sana. Basi kwa hatua hii tupate fursa ya kusikiliza machache. Baada ya hapo tuwakaribishe waheshimiwa mawaziri kuweza kutoa ufafanuzi na majawabu katika hoja ambazo zimetolewa.